Hospitali yetu hii ya halmashauri ya mji wa Handeni ipo tangu kabla ya mwaka 1961. Mimi Kwagilwa Ruben Samtagwa Mamba la Igwana Nilongishu, wakati nazaliwa nimeikuta hospitali hii ikiwa na miaka 21. Imehudumia mababu zetu, baba zetu, sisi na hata wajukuu. Mahala hapa mabati haya unayoyaona, ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, madirisha haya ya vioo kwenye majengo yote, marumaru zote unazoziona hazikuwepo kabla ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani. Mheshimiwa Rais, tulikwenda bungeni tukafikisha kilio chetu na akakisikia kama ambavyo amekisikia kwenye wilaya nyingine zote za nchi yetu. Tangu mwaka 2023 amekuwa akitupa fedha hapa zaidi ya milioni 900 kila mwaka kwa miaka yote mpaka sasa, na tumefanya ukarabati wa hospitali hii kwa kiwango kikubwa, lakini tumeongeza majengo mengine mapya. Jengo la emergency kama unavyoliona, mahala ambapo wagonjwa wetu wanapokea huduma za dharura kwa vifaa maalum na wataalamu maalum. Lakini tumejenga jengo la ICU liko chini hapa, mahala ambapo wagonjwa mahututi wanapata huduma zao. Siku za nyuma hali ilikuwa inatisha kidogo, mtu mahututi analazwa kitanda hiki na mwingine ambaye haumwi sana analala kitanda hiki. Matokeo yake hata yule ambaye haumwi sana anaingia hofu. Mheshimiwa Rais akaliona hilo akatupa fedha hizo. Lakini maabara hii ambayo leo Mwenge wa Uhuru umeumurikia, lakini sisi wananchi wa Handeni mjini tunajivunia maabara hii. Mahala hapa viko vifaa vya kisasa, figo zinaweza kupimwa hapa, ini linaweza kupimwa hapa, homoni zinaweza kupimwa hapa, magonjwa mengine yote yakiwemo maradhi ya ukimwi yote yanapimwa hapa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini hospitali hii pamoja na kuwa kongwe kiasi hicho, hatukuwa na mochwari inayokidhi kwa wingi wa watu waliopo, lakini na kwa hadhi ya mtu ambaye riziki yake duniani imekoma. Kwa imani ya dini zetu zote, kitu pekee unaweza kumfanyia marehemu ni kumuhifadhi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea fedha hizo zaidi ya bilioni 1.8, na bado Mheshimiwa Rais kwenye hospitali hii ameahidi kutuletea jengo la kisasa la mama na mtoto. Haya ni mapinduzi makubwa, lakini sitamtendea haki Mheshimiwa Rais kama sitasema ndani ya wilaya yetu hii na hususan halmashauri ya Handeni mji, kabla ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, pale Malezi hapakuwahi kuwa na zahanati wala kituo cha afya. Leo wana kituo cha afya chenye hadhi sawa na hospitali hii ya wilaya. Pale kwa Magome walikuwa na zahanati moja tu, tena ndogo pale Msaje. Daktari Samia Suluhu Hassan alileta fedha akajenga zahanati kwa Ruala, akajenga zahanati hedi kwa Magome, na sasa kwenye kata zote nyingine pia amefanya hivyo. Ukienda Mlimani hapakuwahi kuwa na chochote, alijenga zahanati Mlimani, akajenga zahanati pale kwa Sindi. Vivyo hivyo kata ya Msasa pale kwa Diseni ametuwekea zahanati. Ilikuwepo mbovu mbovu, kila mwaka mvua ikinyesha inabebwa. Ukienda Konje kule Mankinda, Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka alama kwenye eneo hili la afya, amejenga zahanati mpya. Vivyo hivyo leo umetokea Kideleko pale ulipozindua mradi wa maji, Daktari Samia Suluhu Hassan kule Bangu Ndekai ameweka zahanati pale ya kisasa na anaendelea na ujenzi wa zahanati eneo moja linaloitwa Lumbizi kule Ulaya. Lakini ndugu mkimbiza kiongozi wa Mwenge Kitaifa, Ulaya ninayoizungumzia hapa ni Ulaya ya Handeni, usije ukasema umefika Ulaya leo leo. Vivyo hivyo na kata nyingine zote, ukienda Kwenjugo, kata ninayotokea mimi mbunge wenu, hapakuwahi kuwa na kituo cha afya tangu tupate uhuru na tangu dunia iumbwe. Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea fedha tukajenga zahanati pale Bwila, ametuletea fedha tukajenga zahanati kule Kwedigongo. Maeneo yote, kata zote 12, Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka alama kwenye eneo hili la afya. Hospitali hii haikuwahi kuwa hata na ambulance. Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta ambulance hapa. Zamani ilikuwa mtu ukivunjika mkono hapakuwa na x-ray hapa.
Ilikuwa lazima uende Korogwe au uende Bombo kule Tanga mjini. Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka x-ray ya kisasa, digital x-ray, ambayo hata ungetoroka ukaenda India utaikuta ya aina hiyo hiyo kama iliyopo hapa Handeni.